Kwanza wanachotakiwa kujua, wanacheza na klabu ya Yanga. Yanga ambayo ukiangalia table sawa sawa utagundua kwamba kuna nafasi ambayo tumekaa sio mahala petu. Tumecheza mchezo mmoja wa ligi kuu mpaka sasa hivi, kuna watu wamecheza michezo minne. Ukiangalia direction ya Yanga, tukishinda mchezo wetu wa kesho, kwa michezo yetu miwili kuna watu wenye michezo minne tayari tutakuwa tumeshawaacha kwa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo naamini hatutaleta masiara, pamoja na kwamba tumetoka kwenye mchezo wa kimataifa Zanzibar, wachezaji hawajakaa pamoja kufanya hata mazoezi ya pamoja. Hata ile recover ndio hii ambayo imefanyika leo, kesho mchezo. Kwa hiyo mimi naamini mchezo utakuwa mgumu kwa kiasi chake, kwa maana ya kwamba match fitness ile ya kurudisha mwili katika hali yake ya kawaida, lakini tutapokea kwa sababu tunao wapambanaji. Unapoambiwa Young Africans, ina maana ni vijana wa Kiafrika ambao wanajua namna gani wamepatia uhuru nchi nyingi kwenye bara hili la Afrika. Walipambana katika njaa, walipambana katika shida, wanao uwezo wa kupambana kwenye kuwapa furaha wananchi. Kwa hiyo naamini kesho kutakuwa na upambanaji. Ile kuona raha ya Yanga kupiga pasi nyingi, mtu anachezewa namna ambavyo kama alivyochezewa Kolo, kwamba tumefanya mazoezi tunamchezea yani, au CBE alivyochezewa Ken Gold anaweza kawa amepata afueni, lakini hiyo afueni asije kwa kujisahau, asije kwa dharau, akakalilishwa na mtu huko ambaye naye yeye hayawezi, kwa sababu mpaka sasa hivi ni nani ambaye anaweza akamkalilisha mwenzie kwenye bara hili la Afrika kucheza na Yanga?
Au CBE.
Ni nani?
Mnyama.
Mtu ana mechi tatu si nne mfululizo anadundwa tu. Mechi tatu. Wewe Yanga mara yako ya mwisho kumuona anafungwa na timu kutoka Afrika, timu kutoka Afrika. Wewe unaikumbuka hiyo mechi? Yaani Yanga amefungwa na timu kutoka Afrika. Unaikumbuka hiyo? Hata kama ni ya kirafiki tu tumecheza king'ang'a tucheze. Unaikumbuka hiyo timu kutoka barani Afrika? Yanga mara mwisho kafungwa na timu kutoka ligi kuu ya Ujerumani, Bundesliga, Augsburg. Sasa kwenye Afrika hii wa kumshauri Ken Gold aifunge Yanga hayupo. Kama anataka ushauri Ken Gold aende Bundesliga. Hasa kama ana nauli ya kupanda ndege kwenda Bundesliga tumuone, manake mwenyewe anaonekana katoka kwenye mechi huko kabunga bunga na basi yeye kamkumbe kamkumbe mpaka kafika hapa. Yeye mwenyewe mechi fitness naye hana vile vile. Kwa hiyo kama ana ushauri basi atoke aende Bundesliga, La Liga na EPL. Kidogo anaweza kupata ushauri wa kuifunga Yanga.
Mnyama baada ya mechi hizi za weekend za kimataifa anatamba sana, anatunda sana huko mtaani.
Kwa lipi? Kwa lipi? Manake mimi nilichokiona, Dunduka kacheza na level yake.
Kampiga Mwarabu.
Dunduka amecheza na timu ya level yake. Yaani umeona ile timu ile? Ile timu ikicheza na Yanga, ikicheza na Mamelodi, ikicheza na National Ahli, yaani ikicheza klabu bingwa, wewe huwezi ukayaona hayo.
Wewe yule kashapigwa na biashara.
Yaani hayo ya kutoa na jasho hayo. Mpaka dakika 89 Mabululu yani anapiga kipa na save, watu wanamshukuru Mungu. Shekhe. Yaani ile timu ya kawaida kawaida kawaida. Kakukumbusha kakangu hapo, wamecheza na biashara ya Dennis Nkane ana miaka 8.
Alikula mbili.
Achana na huyu Nkane sasa hivi wa Yanga ana miaka siku 16 15. Nkane akiwa na miaka 8 akiwa anacheza biashara, wamekula 2-0 hapo kwa Mkapa. Sasa shekhe, unacheza na timu ambayo kwao kulikuwa na vita nzito mpaka anaondoka Muammar Gaddafi, utulivu hakuna. Unajua sasa hivi ndio mechi ya kwanza wameruhusiwa kucheza wale wakiwa na mashabiki Libya. Au nyinyi hamjui? Shekhe, football ya kweli sasa hivi inachezwa, kama ni Mwarabu basi ni Misri, kama ni Mwarabu ni Morocco, ni Algeria. Hao ndo Waarabu ambao wanacheza mpira. Hao wengine kamkumbe kamkumbe tu. Yaani Waarabu wa mchongo kabisa ambao Kariakoo hapo wanauzauza dawa ya mbu, dawa wengine wako wapi hapa?
Wapo Usangu wengine. Usangu wengine.
Usamvu, unasikia? Waarabu wa mchongo wanalima mpunga huku hapo, Ngelejo hapo. Sasa na wale ni kati ya wale Waarabu wa mchongo ambao wamecheza nao wao. Yaani Mwarabu anaweza akaitwa Tripoli. Tripoli.
Bwana namba 10.
Mimi naijua National Al Ahly. Naijua mimi inaitwa National Al Ahly. Sio Tripoli. Yenyewe inaitwa National Ahly. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wamecheza na timu ya level yao. Na hicho unaweza ukakiona, naweza nikakukumbusha kitu kidogo tu. Unaweza ukamchukua labda mfano Ihefu, ukamchezesha mechi na Lipuli.
Cheza ndondo.
Sio, umeelewa?
Utakuta kuna mechi, yani kuna mechi ya mtifuano kwa sababu ni level moja. Unaweza ukamchukua Karim Mandonga mtukazi ukampiganisha na mtu wa level yake, ukakuta kuna ngumi, lakini Mandonga ukimchukua ukampiganisha na Antonio Joshua, yani utagundua kuna kitu kimekosekana. Wale wote waliokutana wale kamkumbe wote wale wapeleke wakacheze na wanaume kwenye mashindano makubwa. Afrika kuna level ya mashindano kwenye ngazi ya national team kwenye bara letu la Afrika inaanza AFCON baada ya World Cup. Yaani kishaanza World Cup inakuja AFCON kwenye national team. Ikienda kwenye ngazi za vilabu, mashindano makubwa ya kwanza ni CAF Champions League ambayo mwanaume anayeshiriki kwenye nchi hii ni Yanga. Baada ya CAF Champions League inakuja African Football League ya pili, alafu ndio inakuja hilo kombe ambalo Kaduguda Simba wa Yuda alisema ni kombe la kina mama, na Madunduka ni sehemu hiyo ya kina mama.
Simba wanasema kuna Ateba pale, hakuna beki wa kumkaba ligi hii sasa hivi.
Mimi nasikitika kwa sababu
Kiwete. Lakini ulisikia?
Ngapi hiyo mbona mbali sana?
Ulisikia hiyo kauli kwanza?
Makaba Ujerumani.
watu wanakaba Wajerumani huko, watu wamekaba wewe shekhe.
Eh?
Sisi hivi wewe Yanga mabeki wao unawajua vizuri.
Sasa shughuli yao imeisha kwa Ateba.
Mjerumani anaokota kuni.
Sasa hivi labda tuiombe idara ya security ya taifa, sababu zile beki za Yanga zile Ibrahim Bacca, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Yao Kouassi, Boka, Shadraki, wale wanatakiwa wawe katika ile idara ya watu ambao wanafuata kumlinda rais.
Ya
Ni sahihi. Kwa hivyo
Kani Boka kwa mikimbio ile, idara ile inamfaa.
Ile farasi
Yaani ile ni idara, wewe hivi unawafuatilia vizuri kwa wanamlinda Djigui Diarra? Yaani kama wanalinda rais wa Marekani, yani kama wanalinda, yani Yanga wamecheza mechi ngapi mpaka sasa hivi tangu msimu huu umeanza, anza kule pre-season mpaka leo imecheza zaidi ya mechi 11.
kaka wanasinziaga,
Goli hizi Ujerumani ndo katufunga.
Ujerumani.
Yaani hizi hao wengine hao wanachezea hawapati goli, wanachezea hawapati goli.
hata yule tulimuonea huruma.
Ibrahim Bacca, Dickson Job.
Wameanza
Alafu namleta nani mnasema kistoka chenu?
Ateba.
Inna lillahi
Wa inna ilaihi raji'un.
mkitaka kuyajua hayo, mkitaka kuyajua hayo ni Septemba 19, si ndio?
Godi. Godi. Ndio. Yani watakiona.
Msihamishe wale ambao wanapenda kuoneana huruma, kurusha mechi tika.
Ishe yaza
ila watufunge vitambaa
Alafu tuwaambie stoka wenu kwamba hawezi kupiga hata shot on target.
saizi, tusiangalie saizi
Wameanza kufananisha bwana, eti Kamara na Diarra.
walete mvua.
Wewe umesikia?
Mbingu na ardhi.
Hiyo ni mbingu na ardhi kaka, hauwezi kukompea.
Bwana. Wakati wanatamba.
Sasa wewe namba 1 kipa timu ya Mali.
Sasa yule tu huyo golikipa wao kacheza kombe dogo mechi mbili kasharuhusu bao. Djigui Diarra anacheza CAF Champions League kacheza mechi 4 hajaruhusu bao. Una compare nini? Yaani unaenda kwenye namba zipi ambazo unataka kukompea?
Wanatamba sasa wao.
Unatamba kwa national team anzi.
Save ya Mabululu, save ya Mabululu kuiona Godi.
Sasa Mabulu kapiga dochi.
Kaka mwambie golikipa.
Sasa wenyewe Mabulu kapiga dochi. Hivyo dochi boko ndani ya box, Mabulu unapigaje dochi? Pale chambua uone kama atafuata yule. Kapigwa bonge moja la tobo na Maxi Mpia Nzengeli golikipa wao. Waulize kama kumbukumbu hizo wanazo.
mchomekeo.
Tobo pigwa hapa hapa katikati ya upecho. Mpira ukagusa kwa nyuma kidogo, aliukalia kwa ukagusa.
Bwana.
Katika ile tobo mpira uligusa kwa nyuma kama wewe hujaona.
Wewe leo uligusa kwa nyuma.
Mpira uligusa kwa nyuma ule, yani wakati inapigwa golikipa wao huyo Kamara. Mali imetulizwa na Prince Mpumelelo Dube kaiachia kwenye njia. Max Nzengeli akachukua akaisogeza akakandamiza msumari. Mwanaume baada ya miguu pila lote ile lakini kubana miguu ndio kaja kugusa kwa bwana golikipa wenu wa mchongo adaki huko huko, lakini kwenye mashindano yetu sisi ya klabu bingwa Afrika asisogee.
Anakunya kunya. Kumaliza.
Hakuna beki wa kumlinda pale.
Ndio, ndio.
Hakuna beki wa kumlinda pale. Chefondo sijui nini hizo beki zenu hizo za kuokoteza hizo kalevo.
Chefondo Malongo. Unamuona
Kesho kutwa anaenda kucheza Zanzibar. Nipo hapa, nukuu maneno yangu.
huko nilikuwa nakuja huko Godi.
Nukuu maneno yangu ya leo. Si wanasifia ukuta wao na msifia na golikipa. Mimi nipo kama shahidi namba 1. Hiyo mechi ambayo inaenda kuchezwa ya Azam na Madunduka Zanzibar. Madunduka hawatoki hata robo.
Godi.
Na wakitoa sare nitafute mimi nakupa 500,000. 500,000.
Godi, kamera za Rick Media zinakurasa.
Wakipata hata sare. Wakipata hata sare nakupa 500,000. Unamjua Saduni? Unamjua Saduni?
Anawafanya KMC bwana.
Anachambua hadi wavu.
Huyu anachambua huyo shekhe hatari. Unamjua Faisal Salum Feitoto tulomwombea msamaha si tukamsamehe?
Anawachambua koto bwana.
Kumbe mshasamehe.
Tototo. Kilo safi mwanetu sasa hivi familia. Hatuna kinyongo sisi.
Mnamshangilia.
Unamjua Tototo? Unamjua vizuri eh? Sasa ndugu yangu, mimi sitaki kuzungumza sana. Una laki zako hizi?
Tano. Kama Kilo 5.
Wakipata hata sare.
Mnyama kipata sare kwa
Wakipata hata sare.
Kilo 5 hizi.
Elewa neno hata sana.
Godi, timu imewaka ile Godi.
Sijawahi kuzungumza mimi nikapepesa.
Timu imewaka ile.
Ushaikula hela zangu wewe? Hela yangu mimi haiondoki bure.
Sijawahi kula
Pale Zanzibar mchezo wa mwisho tumecheza sisi. Usiku mwema.
sana.